Hajawahi kutufunga kabisa. Eh?
Lakini Simba wana Chama, wana Baleke.
Hawatutishi na hayo majina tu, lakini simuona performance ya wachezaji wetu leo. Eh? Ndio nasema hiyo ni kidogo tu cha leo, lakini next match ambayo ni tarehe 16 tutaonyesha zaidi ya zaidi.
Umependeza sana mlembo. Dabi utakuwepo.
Thank you. Tutakuwepo sana. Yeah, karibu.
Safari njema.
Asante sana.
Dada, mambo vipi?
Safi safi.
Mchezo kwanza uliutazama ni mchezo wa aina gani?
Yeah, mchezo ulikuwa ni mzuri, mchezo wa ushindani. Nimefurahi sana, nimeenjoy mchezo, ni burudani kama unavyojua. Tumeenjoy sana, nimefurahi performance ya timu yangu ilivyofanya, so I'm so happy.
Unadhani ubora wa Yanga hii leo ulikuwa eneo gani?
Ubora niseme tuko wote, maana nikianza kwanza nyuma kwa mabeki walikuwa vizuri, kianza katikati kiungo wetu pale kama ulichoona alifanya vizuri sana. Kimaliza kumalizia ndo kabisa. Eh? Umeona kabisa umeperform vizuri, well done my team. Shout out kwao.
Stephane Azizi Ki walikuwa wanamuimba kwamba ni kama vile amefulia, leo amekuja kuadhirishia kwamba mimi nilikuwepo na leo nimefanya kile kitu ambacho mashabiki wa Yanga walichokuwa wanakitamani akifanya.
Na si always hatuwajibu watu kwa maneno, yani mtu akikujia kwambia kwa maneno afu mjibu kwa maneno. No. Tunataka tufanye kitendo na tumefanya. Kwa walikuwa wanasema tumelamba garasa dume kwa maana ya Azizi Ki kuwa tumepigwa, lakini mwisho wa siku ameonyesha kitu anacho. Wewe huwezi kutoa shoot kuanzia katikati ya uwanja mpaka golini, haijai kutokea. Na wengine wanapewa tu, wanawekewa, wanafunga, lakini umeona watu wana fight karibu magoli yote pale, isipokuwa yale ya penalty, magoli yote ya kiufundi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani timu yetu ilivyo vizuri, lakini pia umeona fitness za wachezaji wetu. I say tuko vizuri, tukutane tarehe 16.
Umeridhika na matokeo hii leo?
Kabisa, nimeridhika kabisa kabisa, nimeridhika kabisa.
Yaani hivi mkono uliokamilika una kilema una nini?
Yeah.
Ubora wa Bernard Morrison kurudi?
Amerudi kwa ubora ambao tulikuwa tunautegemea na ameonyesha kabisa kitu kuwa ana ubora na amefanya, ametuonyesha dhahiri shahiri kuwa yuko vizuri na well done.
Ushindi wa siku hii ya leo ni kama vile umekuja kuwa boost hivi mashabiki wa Yanga kuelekea dabi.
Wamekuja, tulikuwa tu tuna hali nzuri, hata kama wangefanya hata moja mbili fresh, sisi hatubustiwi, tuko tu kila siku tuna hali ile ile. Yep.
Kule Simba wako vizuri, Jean Otto Baleke, na huku Yanga nayo pia mko vizuri kwa Fiston Kalala Mayele.
Sisi sio tu Fiston Mayele kama wanavyo count kama ni Baleke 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 tu. Umeona si wangapi wamefunga pale? Eh? Most of three players pale wamefunga, umeona? Lakini sisi lazima wanaangalia mmoja tu Baleke Baleke, but no. Sisi tuna Ki, tuna umeona Morrison, umeona Mayele. So we have a lot of ambao wanaweza wakafunga. Yeah.
Unaiona dabi itakuwa dabi aina gani?
I say competition itakuwa ni kubwa sana. Na kama unavyotuona tuko fit, wachezaji wetu wako fit sana. Kwa hata wenzetu wako fit, lakini kwa sisi tulipo hawajatufikia. Level zetu ni za mbali sana.
Unamtabiria nani kwenda kushinda siku hii ya dabi kwa upande wa Yanga?
I say, naweza nikasema wachezaji ambao wanatakiwa kufunga na watakiwa kufunga watafunga wote ambao kabisa anaweza kafunga hata na kipa kabisa. Anaweza akafunga Diarra, akafunga Mayele na wengine wengi ambao tunategemea.
Huyo Diarra anafungaje kwa mfano? Anacheza namba 9.
Wewe, Diarra ni mchezaji mzuri sana. Hujai kuona akicheza?
Sio kuona.
Oh, sasa tembelea siku moja kule Avic Town utaona anavyowasumbua. Kabisa ya, yuko full. Yuko full package yule.
Unaiona goli ngapi siku hiyo Yanga inaenda kushinda?
Angalau tukifunga matatu sio mbaya.
Kwa netball.
Netball kuna tatu, netball 11, 12, lakini tatu tu tuwaonyeshe tu namna gani tuko fit, tunawaweza.
Shukrani.
Thank you.